Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Kina mama na kina dada, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mlezi mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Lakini pia tunapaswa kumswalia na kumsalimia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeandaa muhadhara wetu huu wenye mada ya riayatul islami lilmar'a, yani nafasi ya mwanamke katika Uislamu, yani namna ambavyo Uislamu ulivyomwengaenga na kumchunga mwanamke wa Kiislamu. Tutatumia risala ambayo imeandikwa na Sheikh Abdullah bin Jarillah bin Ibrahim al-Jarillah rahimahullah. Risala yake hii ameita Masuliyatu almar'ati almuslima, yani jukumu la mwanamke wa Kiislamu. Amesema rahimahullah kwamba jaa alislam wa ahlu aljahiliyati yakrahuna aluntha wa yubghidunaha, umekuja Uislamu hali ya kuwa watu wa zama za ujahilia, kwa maana wale ambao hawakuwa Waislamu kipindi kile, walikuwa wakimchukia mwanamke na walikuwa hawampendi kabisa. Yaani zama zile ilikuwa zimetawala ujinga huo wa kwamba mwanamke si lolote si chochote katika jamii, lakini Uislamu ukaja kumkomboa kutokana na idhlali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratu Nahli aya ya 58 katika kuelezea namna ambavyo hali zilivyokuwa wakati huo wa ujahilia, amesema wa idha bushira ahaduhum bil untha, na anapopewa habari mmoja wao kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, hubadilika uso wake na kupiga weusi, hali ya kuwa anahuzunika kabisa na amejawa na hasira. Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa umepata mtoto wa kike, anakasirika. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha ficha kwa watu, hataki aonane nao, anaona haya, anaona aibu kutokana na jambo baya alilobashiriwa. Sasa hali hii iliwapelekea mpaka ikawa wanaona bora wamzike yule mtoto wa kike ili ile aibu isije ikaenea katika mtaa. Kwa hiyo fayudfinunaha wa hiya hayya, walikuwa wakimzika hali ya kuwa yuko hai kabisa. Faharama alislamu dhalik, kwa hiyo Uislamu ukaja kuliharamisha jambo hilo, ila raf'i sha'niha wa daa ila raf'i sha'niha wa tahqiqi karamatiha. Uislamu sasa ukaja kutukuza jambo la mwanamke na kuutukuza utukufu wake na heshima yake. Kwa hiyo mwanamke kabla ya kuja utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali hiyo, hapendezi katika jamii, anaonekana kwamba ni kama vile ni mzigo katika jamii, au ni mtu ambaye anakuja kutia dosari katika familia. Sasa ndio maana walikuwa wakimchukia, walikuwa wanamchukia, wanaona kwamba ameleta idhlali. Sasa mpaka inapelekea jambo hilo la kumzika hali ya kuwa yuko hai. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema katika Sura Takwir kuanzia aya ya 8 mpaka ya 9, amesema wa idha almaw'udatu su'ilat, Na pindi yule mtoto aliyezikwa, mtoto wa kike aliyezikwa yuhai, atapokuja kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuliwa mtoto yule. Itafikia siku hiyo atakuja kuulizwa huyu, kwa nini wewe umemuua mtoto wako wa kike bila ya dhambi yoyote? Sasa hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameieleza kwa sababu yalikuwa yakitokezea mambo haya. Sasa hapa kuna kisa ambacho kinasimuliwa sana, ningependa kutanabahisha kwamba Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipokuwa katika zama za ujahilia alikwenda akapewa na yeye taarifa kama hii ya kwamba amepata mtoto wa kike. Basi alichukia na akaamua kwenda kuchimba shimo huko huko, akaondoka na mwanawe pale Maka, akaenda mbali huko akachimba shimo akawa anamfukia yule mtoto. Sasa yule mtoto kutokana na mapenzi ya mzee wake, basi ule udongo uliokuwa unamrukia Saidina Omar anampangusa yeye. Nafikiri tuliwahi kukisikia kisa hiki. Sasa kisa hiki sio kisa sahihi, kinasimuliwa tu, lakini sio kisa sahihi, haikusihi hiyo kutoka kwa Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kuyafanya mambo kama haya, lakini ni mambo ambayo yalikuwepo katika zama hizo na watu wa ujahilia walikuwa wakiyafanya, na ndiyo maana yakakemewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wale waliozikwa waliokuwa hai watapokuja kuulizwa kwa dhambi gani wameuliwa. Sasa katika kuja kumheshimu na kumtukuza mwanamke, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ala jariyatain, mtu ambaye atakaelea vijakazi wawili, yani watoto wawili wa kike, hatta tablugha, mpaka wakabaligha watoto wale, jaa yauma alqiyamati ana wa huwa kahatain, atakuja mtu huyo siku ya Kiyama, mimi na yeye tutakuwa kama hivi. Wa dhamma asabi'ahu, yani akakunja vidole vyake, yani tutakuwa pamoja mimi na mtu ambaye aliyekuwa na watoto wa kike wawili akawalea vizuri mpaka wakabaligh, na tena akawaozesha, kwa maana wamekuwa vizuri, wamekulia katika maadili mazuri. Basi mtu huyo atakuja siku ya Kiyama yuko karibu, yuko pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Hadithi hii inatuonesha heshima ya mwanamke, heshima ya mtoto wa kike, kwamba kumbe inatakiwa sisi tuwalee vizuri hawa. Kumbe tukiwalea vizuri tutakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma alqiyama. Sasa ile ikaanza kuondosha taratibu zile imani potofu za kuona kwamba mwanamke wa Kiislamu au mtoto wa kike hana thamani yoyote katika dini wala katika dunia. Na taban kila mmoja katika wale waliosilimu walikuwa wakiwa na shauku kabisa, walikuwa wana raghba ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi. Mpaka mmoja wao akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullah, mimi ninakuomba urafiki wako peponi ya Rasulullah, sina jambo jingine ninachokuomba mimi niwe rafiki yako, niwe karibu na wewe tu peponi. Alimwambiaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi nisaidie mimi juu ya nafsi yako kwa kusujudu sana, yani kwa kusali swala za sunna kwa wingi kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa karibu na mimi peponi. Kwa hiyo ni jambo ambalo walikuwa na hamu nalo, ni jambo ambalo walikuwa na shauku nalo, kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Sasa ndio maana ikaja kwamba sasa yule atakayewalea hao watoto wa kike wawili tu mpaka wakawa wakubwa vizuri, wakajitegemea, basi siku ya Kiyama atakuja mtu huyo, mimi tuko hivi pamoja, kuwapa yale matumaini yao. Kwa hiyo yale sasa yakaanza kuondoa zile fikra potofu za kwamba mtu akibashiriwa mtoto wa kike anakasirika, hana furaha na mtu, anajificha. Sasa mtu akawa anatembea kifua mbele akiambiwa kwamba amepata mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike huyu ndiye ambaye atayekuja kuzaa huo umma unaotegemewa. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akakazia katika hili pale aliposema, man ibtuliya min hadhihi albanati bishai'in, yule ambaye atakayejaribiwa kupewa hawa mabinti, sawa eh? Maana ndio ilikuwa mtihani wakati huo kupewa watoto wa kike, sawa eh? Maana inaonekana watoto wa kike hatuweza kupigana vita, watoto wa kike watakuwa wao wanachukuliwa tu, kwa maana wanaolewa na basi. Ilikuwa majukumu ya wakati huo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa njia ile ile kwamba atakayejaribiwa kupewa mabinti bishaiin, kitu chochote kile, amepewa mtihani huo, pengine amepewa watoto wa kike watupu, sawa eh? Fa ahsana ilayhinna, akawafanyia ihsani watoto wale wa kike, kunna lahu sitran minan nari, watakuwa watoto hao kwamba ni stara yake kutokana na moto, watakuwa ni kizuizi kutokana na moto. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sasa hapa taban yule uongo katika zama za Makka watu walikuwa wanasilimu kiukweli kabisa. Taban wote waliyachukua na kuyabeba haya mafunzo ya kwamba kumbe sisi tukiwalea vizuri hawa watoto wa kike watakuja kuwa ni kinga kwetu kutokana na moto. Kwa hiyo tukikingwa na moto, manake sisi tutaingia peponi. Kwa hiyo yale yakawa yanarejesha heshima ya mwanamke katika jamii na heshima ya mwanamke katika hii dunia. Sasa hapo ndipo utakapoona sasa yale madai ya kudai ya kwamba wanawake labda wanakandamizwa na Uislamu. Je, ni kweli au si kweli? Ukiangalia historia hii utajua namna Uislamu kwamba kweli ulikuwa unawakandamiza wanawake au Uislamu umekuja kuwatukuza na kunyanyua shani yao na jambo lao. Taban, majibu mtakuwa nayo nyinyi, majibu mtakuwa nayo nyinyi, na kadri tutavyoendelea ndivyo tutavyokuja kupata majibu zaidi na zaidi. Jambo la pili, jaa alislam, umekuja Uislamu, wa ahlu ljahiliyati la yuwarithuna almar'a. Ilikuwa zama hizo za ujahilia walikuwa hawamrithishi mwanamke, yaani hana haki ya kumrithi mtu yoyote katika familia, yaani yeye yupo tu, labda arithiwe. Tutakuja kuona kwamba bali yeye ndo anorithiwa, anachukuliwa kama ni sehemu ya mali tu, sio kwamba ni binadamu ambaye ana haki zake za kurithi na kadhalika. Sasa Uislamu ukaja, faataha haqqaha min almirath, ukaja ukampangia haki yake maalum katika urithi, qalilan kana au kathira, ikiwa mali hiyo iliyoachwa ni kidogo au ni nyingi, lazima kuna fungu lake amewekewa. Ikiwa ni mke na ambaye amefiwa na mume ambaye ana mtoto, basi atapata thumun 1 ya 8. Kama yule aliyekufa hana mtoto, kwa maana mume aliyefariki hana mtoto, basi yeye atapata robo ya ile mali. Sawa eh? Tuangalie namna ambavyo Uislamu ulivyompa haki mwanamke. Kwa hiyo ikiwa ameacha kingi, ameacha kidogo, yeye fungu lake pale lipo. Ukija upande mwingine utakutia kwamba Mwanamke huyo huyo akifiwa na mwanao basi yeye atakuwa ni mama sasa. Kwa hiyo mama anapata ima thuluth au anapata sudus. Mafungu hayo inategemea na wale ambao waliokuwepo pamoja na mama yule. Ikiwa maiti yule ameacha watoto, basi mama yule atapata sudus, kwa maana 1/6 ya mali ya mtoto wake. Ikiwa hakuacha watoto, basi atapata 1/3, thuluth ya mali. Sawa. Hivi ndivyo Uislamu ulivyokuja kumtukuza mwanamke. Sio kwamba ni mtu wa kurithiwa tu, hapana, na yeye ana mafungu yake maalum. Sasa kama si Uislamu, manake mwanamke angekuwa anakandamizwa, angeendelea kukandamizwa, ikawa hakuna cha kumuokoa. Amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, yaani wanaume watakuwa na fungu katika vile ambavyo vilivyoachwa na wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mali iliyoachwa na jamaa wa karibu na wazazi wawili, basi wanaume wana mafungu yao watayopata. Walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake pia nao watakuwa wana mafungu katika kile kilichoachwa na wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, katika kile ambacho kilichokuwa ni kichache au kilichokuwa kingi. Nasiban mafrudha, ni fungu ambalo lililofaradhishwa, limelazimishwa fungu hilo lazima apewe, kama ilivyo katika Suratu Nisai aya ya 7. Suratu Nisai hiyo katika matukufu kwamba katika Qur'ani kuna sura ya wanawake, lakini hukutii sura ya wanaume. Sasa tuangalie namna ambavyo Uislamu ulivyomtukuza mwanamke. Na katika aya tunaona hapa kwamba mwanamke atakuwa anafungu katika walichokiacha wazazi wawili. Hatukutoa mfano kwamba ikiwa yeye ni mtoto mathalan, mtoto wa kike ameachwa peke yake na mzee wake, mzee wake amefariki, yuko yeye, unajua anapata mafungu mangapi? Unajua anapata fungu gani? Ni nusu ya mali anaipata mtoto wa kike. Nusu ya mali inarudi kwa mtoto wa kike ikiwa hakuna mwingine aliyeachwa pale, hakuna mtoto mwingine aliyeachwa. Tunaona namna Uislamu ulivyomtukuza mwanamke na kwamba yeye anaweza akamiliki. Lakini pia ikiwa ni wanawake kuanzia wawili na kuendelea, wako wao tu, hakuna mtoto wa kiume, wanamrithi mzee wao, basi watapata thuluthi mbili ya mali. Yaani ile mali inagawiwa mafungu matatu, mafungu mawili mazima yanakwenda kwa hawa watoto wa kike kumrithi mzazi wao. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake watakuwa wanafungu katika kile walichokiacha wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mafungu ndo hayo, na mafungu mengineyo ambayo ukisoma faraidh au ukisoma ilmu ya mirath ndio utajua hasa namna alivyothaminiwa mwanamke katika kupewa mafungu ya mali. Na Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke, haukuja kumkandamiza. Nukta ya tatu ni kwamba jaa alislam, umekuja Uislamu, wa ahlu ljahiliyati yarithuna nisaa karhan. Umekuja Uislamu hali ya kuwa watu wa ujahilia wakimrithi mwanamke kama vile wanavyorithi mali. Tena hata akichukia yeye, hamtaki yule, atalazimika tu, lazima atakwenda.
kwa sababu ndivyo watu walivyo, ndivyo jamii ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa mwanamke anapokufa mumewe, anakuja mmoja katika warithi, fayulqi alaiha thauban, anamrembelea tu nguo yake, ikiwa kilemba, ikiwa nini, anamtupia tu pale. Akishamtupia basi anasema huyu wangu. Wayaqulu warathatuha, na watasema wale warithi wake, warithtu malahu, nimemrithi, warithtuha kama warithtu malahu, nimemrithi huyu kama nilivyorithi mali ya marehemu, pengine kaka yangu au marehemu baba yangu. Manake hata vile hiyo fedheha ilivyozidi na ujahilia, manake mtu anamrithi hata mke wa baba yake alikuwa anamrithi, mama yake anamrithi, kwa maana mama yake wa kambo eti anamrithi kwamba ni kama mali aliyoiacha baba yake. Ni uchafu wa hali ya juu kabisa. Hurrimat alaikum ummahatukum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmeharamishiwa mama zenu. Na mama sio awe lazima yule aliyekuzaa tu, bali hata yule mke wa baba yako pia ni mama yako. Kwa hiyo mmeharamishiwa hao, ummahatukum wa banatukum, na watoto zenu na kadhalika, ila akhiri al-aya. Kwa hiyo hawa walikuwa wakiwarithi wanawake wanapofiwa kama vile wanavyorithi mali za wale marehemu. Kwa hiyo faharama alislamu dhalik, Uislamu ukaja kumkomboa mwanamke hapo na kuliharamisha jambo hili. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, haihalaliki kwenu nyinyi, kwa maana ni haramu kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu, kwa kuwateza nguvu hali ya kuwa wanachukia. Si halali kwenu nyinyi kufanya jambo hilo, ni haramu, kama ilivyo katika Suratu Nisai aya ya 19. Je, Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke au umekuja kumtukuza na kumkomboa? Jawabu mnalo nyinyi. Nukta ya nne, jaa alislam, umekuja Uislamu. Walarabu fi jahiliyatihim ya'dhiluna almar'a, na walikuwa Waarabu katika zama za ujahilia zao za ujinga wakimzuia mwanamke na wakimzuilia haqqaha, haki yake. Kwa hiyo fayamnau rajulu mutallaqatahu min azawaj, kwa hiyo mtu anaweza kumzuia yule mtalaka wake asiolewe. Anamzuia mtalaka wake, kashamuacha huyo, lakini anamzuilia asiolewe na mume mwingine, hata tarudda alaihi jamia ma anfaqa alaihi, mpaka amrejeshee vile vyote alivyompa, vile vyote alivyompa, ikiwa mahari, ikiwa matumizi aliyompa, maisha yake, vyote eti amrejeshee, ndipo aweze kumruhusu aolewe na mume mwingine. Sasa hii si dhulma, eh? Hii ni idlali ya hali ya juu kabisa. Au yamnau al-ab ibnatahu, au anaweza baba mzazi kumzuia binti yake, wal akhu ukhtahu min azawaji, au kaka anaweza kumzuia dada yake kuolewa. Pia ilikuwa ikifanyika hivyo kwamba mtu yule kama hataki, baba mzazi kama hataki, anamzuia na wala hana popote pa kwenda kushtaki. Bwana wewe kaa hapa utuhudumie bwana, huwezi kwenda kuolewa wakati sisi hatuna mtu wa kutuhudumia hapa nyumbani. Kwa hiyo ikawa ni dhulma juu ya dhulma dhidi ya mwanamke. Kwa hiyo yusiu rajulu ishrata imraatihi fala yutalliquha illa bifidya, na ilikuwa mtu akiishi vibaya na mkewe ikawa hamuachi isipokuwa ajikomboe kwa fidia. Kwa hiyo faharaba alislamu dhalika, yote haya Uislamu ukaja kupingana nayo kabisa. Waqada alaihi, na ikaja kuyamaliza.
Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa aya hiyo hiyo ya 19, wala ta'dhuluhunna, imekuja kukataza na wala msiwazuie hao wanawake, litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, kuondoka na baadhi ya vile mlivyowapa, msiwazuie. Mumewapa kwa mapenzi, mumewapa kwa mahaba, sasa kwa nini muwazuie? Muwazuilie vile vitu ambavyo mlivyowapa? Kwani nyinyi hamkunufaika na hawa kwa muda wote ambao mmeishi nao? Kwa hiyo wala ta'dhuluhum, wala msiwazuie, litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, mukaondoka au wakaondoka wao na baadhi ya vile ambavyo mlivyowapa, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watakapoleta uchafu wa wazi kama zinaa na kadhalika. Watakapofanya uchafu basi wazuieni, wazuilieni. Lakini kama mmekosana tu mkaachana, waacheni waende na vile ambavyo mlivyowapa. Waqala taala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 232, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, msiwazuie hao wanawake kuolewa na waume zao ambao waliowaacha huko nyuma, msiwazuie. Idha taradau bainahum bilma'ruf, wataporidhiana baina yao kwa wema, basi waachieni, msiwazuie. Sio tena kwa uliomfanyia si hatukupi tena huyu, hapana, wenyewe washakubaliana, waozesheni, msiwazuie. Hiyo ni haki ambayo Uislamu umekuja kumpatia mwanamke, imekuja kumkomboa kutokana na zile idhlali za wale mawalii waliokuwa wanajipa mataji ambayo sio yao. Nukta ya tano, jaa alislam, umekuja Uislamu. Walmar'atu tuqasi al-amrayn, hali ya kuwa mwanamke anapata shida ya mambo kadha wa kadha, min dhulmi zawj, kama vile kudhulumiwa na mumewe, wa sui khuluqihi, na ubaya wa tabia zake, wa qubhi muamalatih, na muamala wake kuwa ni mbaya sana. Hana pa kukimbilia, maskini mtoto wa kike hana pa kukimbilia, inabidi tu avumilie shida zile basi, kwa sababu akidai talaka ataambiwa harejesha vyote nilivyokupa, atavipata wapi? Hana. Kwa hiyo inabidi ateketee. Kwa hiyo faharama alislamu dhalik, Uislamu ukaja kuharamisha jambo hilo. Wa amarahu an yuamilaha bima yuhibbu an tuamilahu bih. Kwa hiyo ikaja Uislamu kuamrisha ya kwamba waamiliane, kwamba wanaume wafanyie muamala wanawake kama vile ambavyo wao wanavyopenda kufanyiwa muamala mzuri. Ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik, mpendelee ndugu yako yale unayoyapenda kwa nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Nisa ya 19 hiyo hiyo, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao wanawake kwa wema, msikae nao kwa uovu. Kwa hiyo muumini wa kweli, muislamu wa kweli anaona kwamba hii ni amri ya Mola wangu, kwa hiyo kama sikuitekeleza mimi nitakuwa na dhima na nitakuwa na jukumu. Kwa hiyo ninapaswa kufanya wema kwa huyu mke wangu, napaswa kufanya wema kwa wake zangu na kadhalika. Kwa hiyo tabia zikaanza kubadilika, jamii ikaanza kubadilika. Hata kama mtu ana tabia zile, inafikia pahala akikumbushwa kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anarudi nyuma na anarekebisha tabia zake. Kwa hiyo waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao wanawake kwa wema. Lakini pia akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao hao wake watakuwa na haki ya mfano wa zile haki ambazo zinapaswa wao kuwatekelezea waume zao kwa wema. Yani kama vile ambavyo waume wanavyokuwa na haki zao kwa wake zao, kufanyiwa ihsani, kufanyiwa kila lilokuwa ni jema, basi na wanawake pia nao wana haki kwa hao waume zao kufanyiwa mambo hayo yanayostahiki. Sawa eh? Kwa hiyo ndio ile Kwamba haki ziko sawa kabisa, kwa maana usawa wake ni kama vile zilivyogawiwa katika dini, sio kwa maana ya usawa kwamba 50 kwa 50, hapana. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume sio kama mwanamke, sawa eh? Na sote tunakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume kwa baadhi ya mambo ambayo mwanamke hayawezi, na mwanamke kuna baadhi ya mambo anayaweza mwanamume hayawezi. Kwa hiyo tofauti hizo za kimaumbile hatuwezi kuziepuka, isipokuwa tu tunachokisema kwamba kila upande una haki zake ambazo zinastahili kufanyiwa na upande mwingine. Lakini pia vile vile nukta ya sita, jaa alislam, umekuja Uislam, wa iddatu almutawaffa anha zawjuha amun kamil, hali ya kuwa eda ya yule aliyefiwa na mumewe ilikuwa ni mwaka mzima. Mtu akifiwa na mumewe anakaa mwaka mzima, huyo anakaa eda. Fakhaffafaha, Uislamu ukaja sasa ukaipunguza hii eda ila thuluthi lmudda, kuja thuluthi ya ule muda, kwa maana ikaugawa kwa tatu, ukasema kwamba hii thuluthi moja tu ndo atayokaa. Mwaka una miezi 12, ukigawiwa kwa tatu unapatikana miezi minne minne minne, sawa eh? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina yatawaffawna minkum, na wale ambao wanaofariki miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakaacha wake, yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, watakaa kwa nafsi zao miezi 4 na siku 10. Watakaa muda huo kwa ajili ya kupunguza ile huzuni, kwa ajili ya kwamba kama tumboni kuna chochote kibainike, na kadhalika katika hikma za eda, sawa eh? Kwa hiyo hayo kama ilivyo katika Suratul Baqara aya ya 234. Kwa hiyo eda zilikuwa refu. Sasa hiyo miezi 4 tusije tukaiona mingi, hiyo imepunguzwa hiyo tena zimepunguzwa, miezi chungu nzima imepunguzwa. Kwa hiyo tujue kwamba Uislamu umekuja kutukomboa. Tayib, nukta ya saba ni kwamba ausa lislamu bilmar'ati khaira, Uislamu umekuja kuhusia kwamba watu wakae na mwanamke au na wanawake kwa wema. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi ambayo ni muttafaqun alayhi, wastausu binnisai khaira, yani kaeni vizuri na wanawake, kaeni vizuri na wanawake. Fa innahunna khuliqna min dhila, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana nani? Na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na hakika kitu kilichopinda zaidi katika ubavu ni kule juu, kwa maana kila ukipanda juu huku ndo kumejikunja zaidi, sawa eh? Tofauti na ukija katikati pamejikunjua kidogo. Hapa inaonyesha kwamba mwanamke amejikunja zaidi. Fa in dhahabta tuqimahu kasartahu, ukitaka kwenda kunyoosha huo ubavu utauvunja. Ukilazimisha kwamba lazima unyooke sawa sawa, utauvunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, na ukiuacha basi utaendelea tukupinda. Fastausu binnisai khaira, basi kaeni vizuri na wanawake. Sasa hapa mwanamke katetewa, hasa tukizingatia vipindi mbalimbali vya mabadiliko anavyopitia mwanamke, vipindi ambavyo vinaweza hata kumbadilisha tabia zake. Na nyinyi wanawake mnafahamu hivyo, vipindi vya ujauzito, vipindi vya kuingia katika ada ya mwezi na vipindi vinginevyo, kwamba tabia zinaweza kubadilika kutokana na maumivu ambayo mtu anayoyapata.
Sasa wakati ule mwanamume atataka pengine huduma mbalimbali. Sasa Uislamu unakuja kumwambia mwanamke kaumbwa kwa ubavu, ukitaka kwamba umnyooshe akufanyie kila kitu, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo kuwa mstahamilivu wakati mwingine umchukulie, lakini ukimwacha ataendelea na hizo tabia zake. Kwa hiyo wewe baki kuwa mvumilivu. Kwa hiyo tayari huko wanaume wameshaambiwa namna gani wakulindeni, namna gani waweze kuchunga zile haki zenu na mabadiliko yenu. Wanaha an bughdhi almar'ati almu'mina, Uislamu ukaja kukataza kwamba mwanamke wa Kiislamu asibughudhiwe, asichukiwe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yafruku mu'minun mu'minatan, mu'min wa kiume hamchukii mu'min wa kike. Yaani mume ambaye ni mu'min hawezi kumchukia mkewe ambaye ni mu'mina. In kariha minha khuluqan, ikiwa atachukia kutoka kwake tabia fulani, radhiya minha khuluqan akhar, ataridhia kutoka kwake tabia nyingine. Taban kuna tabia nyingi anazozipenda, lakini pengine kuna baadhi tu ya vijitabia fulani hivi anavichukia. Sasa visifanye vile vijitabia vidogo vidogo vile kushinda hizi tabia nyingi anazozipenda. Kwa hiyo ukakataza, usimchukie mwanamke ovyo ovyo, baadhi ya mambo yafumbie macho, sawa eh? Hadithi hiyo rawahu Muslim. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khiyarukum khiyarukum linisaihim, aliwaambia masahaba na kuwaambia wanaume wote Waislamu kwamba wabora wenu ni wabora wenu kwa wake zao, wabora wenu ni wabora wenu kwa wake zao. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu, kwa familia yangu, mimi ni mbora. Na wala hajitakasi, bali ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo mbora wa watu akitaka mtu ubora, iwe asionyeshe kwamba yeye mbora kwa watu wa nje, lakini akiingia ndani hakuna simba kama yeye, kila mtu anakimbia mvunguni anamkimbia. Hapana, isiwe kama simba, bali mwanamme akiingia ndani anatakiwa awe yeye ni mbora, anakimbiliwa, watu wana hamu naye, huyo ndiyo mbora wenu huyo. Kwa hiyo khiyarukum khiyarukum linisai, wabora wenu ni wabora wenu kwa wale wake zao. Kwa hiyo hapa ni utetezi na ukombozi kwa wanawake, kwamba yule ambaye ataikaa vizuri na wakeze, basi huyo ndiye mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake yule ambaye atayekuwa hakai vizuri na wake zake, basi huyo ndiye muovu katika waovu wa waja. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Lakini pia haikutosheka hapo, kuna dalili nyingi kabisa. Miongoni mwazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah. Zote hizi zinakuja kukuza na kumnyanyua mwanamke kwamba dunia ni starehe, na starehe bora ni mtu kuwa na mke mwema. Kuwa na mke mwema manake hiyo ni starehe katika starehe za dunia. Yaani mtu anakuwa ni raisi lakini bila ya nchi. Nchi yake ni mkewe, nchi yake ni nyumba yake. Sawa eh? Kwa namna ambavyo mke yule mwema atavyokuwa anakaa na mumewe vizuri, basi hiyo ni moja katika starehe za dunia. Lakini pia na mke akipata mume mwema, na hiyo ni starehe katika starehe za dunia. Wabaina man hiya almar'atu, wabayana, na Uislamu ukaja kubainisha man hiya almar'atu salihah, Ni yupi huyo mwanamke mwema? Sasa hapa kina mama ndo mnapokuwa na kazi tuzingatie vizuri ili nanyi muingie katika hili kundi la wanawake waliokuwa ni wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mke mwema ni yule ambaye idha nadhara ilaiha sarrathu, anapomwangalia mumewe basi humfurahisha. Idha nadhara ilaiha sarrathu, anapomwangalia mumewe anamfurahisha. Hapo manake ni mkusanyiko wa mambo mengi hapo. Wewe mwenyewe tena utaangalia ni kitu gani ambacho kinachomfurahisha. Je, mavazi? Je, maneno? Je, vitendo? Sawa eh? Yani ni jawami al-kalim, ni maneno ambayo yamekusanya mambo mengi kabisa ya kumfurahisha yule mume. Kwa hiyo kila ambacho anachokipenda ambacho ni cha halali, basi kitu hicho upenda kwamba uonekane nacho, hapo ndo utakuwa mwanamke mwema. Wa idha amaraha ata'athu, na atapomuamrisha mumewe basi atamtii. Huyo ni mke mwema. Anapoamrishwa katika yale mema, sio mambo maovu. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa kiumbe katika hali ya kumuasi muumba. Sio huku na muasi muumba huku umridhishe kiumbe, hapana, hakuna taa hiyo. Inatakiwa yale anayokuamrisha kama ni mazuri ndiyo umtii, kama si mazuri basi umfahamishe kwa njia iliyokuwa ni nzuri, usimkatalie moja kwa moja, bali umfahamishe katika njia iliyokuwa ni nzuri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wazazi wawili ambao wanamuamrisha mtoto wao shirki. Vipi ameambiwa tu kwamba mtoto akatae moja kwa moja? Hapana. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti', na ikiwa watakulazimisha, watakulingania ya kwamba unishirikishe mimi kwa mambo ambayo huna ilmu nayo, basi usiwatii hao wazazi wawili. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, na kaa nao katika dunia kwa wema kabisa. Wazazi wako kaa nao kwa wema, lakini yale waliokuamrisha mabaya usiwafate. Sawa eh? Kwa hiyo mfano kama huo kwa mume pia vile vile, akikuamrisha mambo yasiyofaa basi hutakiwi uyafanye, lakini umfahamishe kwa njia iliyokuwa ni njema, na unatakiwa pia utumie hekima na busara katika kumfahamisha kwake. Kwa hiyo atapomwangalia mumewe anafurahika, na anapomwamrisha anamtii. Wa idha ghaba anha, na anapokuwa yuko mbali naye, hafidhathu fi nafsiha wa malihi, anamhifadhi mumewe huyo katika nafsi yake na katika mali yake. Yaani anahifadhi mwili wake kwa ajili ya mumewe, lakini anamhifadhia na zile mali zake alizoziacha pale nyumbani, anamhifadhia. Huyo ndo mwanamke mwema. Lakini ikiwa ni kinyume na hivyo, maana yake akiangaliwa basi mume anageuza uso, hataki hata kumuona. Lakini pia akimuamrisha anamkatalia, au akiwa mbali naye tena ndo inakuwa ni fursa ni fursa ya kutumia anachokitaka kwa fujo, ni fursa ya yeye kutoka kwenda na kutaka. Jambo hili ni jambo ambalo linaloashiria kwamba mwanamke huyo si mwanamke mwema. Kwa hiyo ili muwe wanawake wema, manake inapaswa kwamba haya mambo matatu muwe nayo, ndipo mtaposifika na hiyo sifa ya wema. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Nasai. Kwa hiyo kina mama na kina dada, baada ya kutaja nukta zote hizi saba, nini tunachopaswa sisi? Ni upi wajibu wetu mbele ya hizi neema nyingi ambazo Uislamu umekuja kutupatia. Katika wajibu wetu kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia hii neema ya Uislamu, kwamba Uislamu umekuja kutukomboa, umekuja kutuondolea idhlali na dhulma mbalimbali ambazo zilizokuwa zikipita huko nyuma. Na ikiwa tutashukuru ndipo tutapoweza kuzidishiwa. Tunasema hivi kwa maana sio kwamba tuseme tu alhamdulillah itoshe, bali tunatakiwa tuutekeleze ule Uislamu. Si tushajua kwamba Uislamu ni neema. Sasa neema hiyo tunatakiwa tuiengeenge na tuichunge, tushikamane vizuri na Uislamu wetu. Tukishikamana vizuri na Uislamu wetu, hiyo ndio shukurani kubwa kabisa. Shukurani ya vitendo ndiyo shukurani kubwa zaidi. Haya mambo ambayo tunayoelezwa katika hadithi hizi tunatakiwa tuyafanyie kazi, tunatakiwa tuyafanyie kazi. Mambo tuliyoamrishwa katika stara tunatakiwa tuyafanyie kazi. Mambo ya kukaa vizuri na waume na watoto na wazazi na kadhalika na majirani, ni mambo ya ibada ambayo tunatakiwa tuyachukue na tuyafanyie kazi mambo hayo. Hiyo ndiyo kuishukuru neema ya Uislamu. Uislamu unatakiwa ushukuriwe kwa namna kama hiyo, kushukuriwa kwa vitendo. Lakini pia vile vile tusione kwamba haya mambo hayawezekani. Wanaume wa siku hizi basi, kadha wa kadha. Usiyavunje haya mambo, sema inawezekana. Mbona watu wameweza? Na katika dini kikiamrishwa kitu manake kitu hicho kinawezekana kutekelezeka. Usiseme kwamba haiwezekani, inawezekana. Wewe fanya kwa upande wako na Allah Azza wa Jalla atakuwafikisha. Tumalizie muhadhara wetu huu kwa hadithi moja, tukiondoka nayo na kuifanyia kazi, basi biidhnillahi azza wa jalla tutakuwa ni katika hao wema ambao watauingia katika pepo kupitia mlango wote wanaoutaka. Hadithi imepokelewa na Bwana Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha sallat almar'atu khamsaha, yani atakaposali mwanamke swala zake tano za fardhi. Mwanamke atakaposali swala zake tano za fardhi, akazihifadhi vizuri, akaswali kwa wakati na tahara na stara iliyokamilika, isiwe tena muda unakwisha tena ndo anakimbilia kwenye mswala au akawa anafanya haraka haraka kukimbilia jikoni na kadhalika. Kama unajua muda wa sala, manake unajipangia vizuri, mimi mpaka wakati huu nitakuwa nishafikia hapa ambapo sitoshughulika tena, nitakuwa ninashughulika na ibada. Kwa hiyo akazihifadhi vizuri swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani kiukamilifu, akawa halimbikizi madeni bila ya dharura yoyote, anafunga vizuri mwezi wake. Anapopatwa na dharura sawa, lakini inapoondoka dharura anakimbilia kulipa madeni yake, anaufunga vizuri mwezi wake. Wahafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake kama ilivyokuja katika aya, illa ala azwajihim walladhina hum lifurujihim hafidhun, na waumini ni wale ambao wanaohifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa waume au kwa wake zao, sawa au ma malakat aymanuhum, au wale ambao waliomiliki upande wao wa kuumeni, kwa maana wale masuria. Kwa hiyo ataposali mwanamke swala zake tano na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe. Jambo hili limejirejea kwenye hadithi iliyopita ile na hii, Umtii mume, pepo iko hapo. Kwa hiyo akamtii na mumewe. Ila laha, pataambiwa, kuambiwa mwanamke yule huko siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shikti, kupitia mlango wowote wa pepo utautaka, ingia peponi. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad wallafdhu lahu, na tamko ni lake, nayo ni hadithi hasan. Tumuombe Allahu azza wa jalla atujalie sote tuliokuweko hapa na wanawake wa Kiislamu waweze kuyatekeleza haya ambayo yaliyokuja kwenye maamrisho haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wawe ni wanawake wema na ili yauma alqiyama waje kuambiwa ingia katika mlango wowote wa pepo utautaka. Kwa hiyo inatupasa kushukuru neema kwa kutekeleza vizuri maagizo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake, ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake. Mpaka hapa tufikie, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Tumuombe Allahu Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndiyo inajulikana kwamba mume anatakiwa atiiwe kwa wema, lakini sasa inatokezea mume yule inakuwa hasimamii yale majukumu yake ipasavyo, haangalii watoto, haangalii mke, kila kitu anamtupia mke. Sasa je, kutakuwa na kosa mke yule kujihangaisha hata kama mumewe hataki? Hapa taban, kwanza huyu mume atakuwa na jukumu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na dhima, kwa sababu anakwepa jukumu lake la annafaqa, kuhudumia familia yake, hasa ikiwa hana dharura yoyote ya msingi, ikiwa labda anaumwa au ana dharura nyingine za kimaisha ambazo hawezi kweli, anafanya jitihada lakini hawezi kweli kumhudumia mkewe na watoto wake, basi hilo ni jambo jingine. Lakini huyu ambaye pengine anatoka tu kwenda maskani na kurudi, yeye kukirudi, akirudi awe pawe pamepikwa na kadhalika. Sasa mke huyu atakipata wapi? Kwanza atakuwa anamtengenezea mazingira huyu mwanamke mazingira magumu ya kumwasi Mola wake. Kama ikiwa hatojishughulisha, basi inabidi sasa akamuasi Mola wake ndo aweze kumlisha mumewe, na hiyo itakuwa ni kinyume nyume. Sasa hapo tutasema kwamba ad-darurat tubihu al-mahdhurat, mambo ya dharura yatahalalisha yale mambo yaliyokatazwa. Sasa mwanamke yule atataka kujikimu na kuwakimu watoto, na huyo ambaye anayetakiwa kuyashughulikia yale hayafanyi, itabidi ashughulike hata kama mume hataki. Hata kama mume hataki, basi inabidi mke ashughulike ili aweze kuihudumia na aweze kuhudumia familia yake, na ili asije akaingia katika kuombaomba. Lakini inatakiwa pia kupite njia za hikma na busara. Kwa mfano kama mume ana wazee, basi mke huyu apeleke kadhia ile kwa wazee izungumzwe, ili ijulikane kwamba anasaidiwa vipi huyu mwanamke. Kama itakuwa kuna uwezekano wa yeye kutokwenda kujishughulisha, basi ndiyo bora zaidi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni wanawake katika majumba yenu. Wanaume ndio ambao wameambiwa wahangaikie hayo maisha, walete nyumbani. Kwa hiyo likiwezekana hilo ndio bora zaidi. Kama halikuwezekana tena itakuwa ni katika njia ya dharura. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi.
Kwa mume unayekaa naye haswali, Je, kutakuwa na uhalali wa kuendelea kuishi naye? Haya, tunaomba majibu. Kwa kuwa hamjauliza nyie, sasa tupate majibu kutoka kwenu. Naam, kina dada na kina mama. Haya, kwa faida tuseme kwamba mtu ambaye haswali kwa kuipinga ile swala haitaki kabisa, taraka salata juhudan biha, ameiacha swala kwa kuipinga kabisa, haitaki. Anasema tu kwamba kuswali sio lazima bwana, mtu ukishatamka shahada mbili ndo basi. Mtu kama huyu ni kafir moja kwa moja kwa makubaliano ya wanawachuoni, na hakuna ndoa baina ya kafir na Muislamu. Tusijidanganye, mtakuwa mnaishi tu, lakini hapo hakuna ndoa. Tayari tuwe makini sana na ndoa zetu, maana kuna baadhi ya waume wanakuwa wanaishi na wake ambao hawaswali. Sasa jambo hili ni jambo la hatari kabisa, au kinyume chake kwamba mke anaishi na mume ambaye haswali. Jambo hili ni jambo la hatari katika dini, kwa sababu as-salatu imadu din, swala ni nguzo ya dini. Atakayesimamisha basi huyo ameisimamisha dini, atakayeibomoa swala basi huyo ameibomoa dini yake. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mwanamke wa Kiislamu akiona jambo kama hili, basi ni vyema akachukua hatua za kumnasihi mume yule na kumtumilia watu na wazee na marafiki na kadhalika, ili aweze kurekebisha mwenendo wake. Kama haukurekebishika na anaona kwamba hayuko tayari kujirekebisha, basi ni aula ndoa hiyo bora iwe basi, kwa sababu hakuna ndoa baina ya mtu ambaye anaiswali na asiyeswali, tukizingatia kwamba asiyeswali baadhi ya wanazuoni wamesema huyo si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, ahadi iliyopo baina yetu sisi na baina ya wao ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeacha swala huyo amekufuru kabisa. Kwa hiyo taban, wapo wanazuoni ambao waliokwenda na kusema ya kwamba yule atakayeacha kwa kuipinga ule wajibu wake, huyo ndiye ambaye ataikuwa amekufuru, na yule ambaye ataikuwa anaiacha kwa uvivu tu, basi huyo atakuwa ni fasik, kwa maana ni muovu katika waovu. Lakini ala kulli hal, mwanamke au mwanamme katika ndoa anatakiwa awe makini, ajitahidi kwamba mwenziwe awe anaswali. Kama haswali afanye jitihada za kumrekebisha aswali, na kama akiona kwamba hakubali moja kwa moja, basi ni aula ndoa hiyo kuisamehe. Wallahu a'lam. Ni bora kuomba kutengana naye mtu huyo kuliko kuendelea naye, kwa sababu kuendelea kutokuswali manake ni kujihatarishia. Wapo baadhi ya wanazuoni waliosema ile mtu kuiacha tu swala, hata kama anakubali wajibu wake, pia anakuwa ametoka katika Uislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafara, yani ahdi iliyopo baina yetu sisi na baina ya wale ambao sio sisi, si Waislamu, ni swala. Sasa atakayeiacha swala hii, huyo inakuwa amekufuru, ametoka katika Uislamu. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo tuwe makini sana wake muswali, maana inatokezea kwa pande zote mbili. Kuna baadhi ya wanawake wanakuwa hawaswali, waume wanaswali, lakini mtu anakuwa analichukulia ni jambo la kawaida, haoneshi ile ari ya Uislamu haionyeshi. Akamwonyesha, bwana, mimi kama huswali, mimi na wewe bora iwe basi. Sawa, ifikie hivyo, maana si jambo la mchezo. Au mke, bwana, kama huswali, mimi naona bora mimi na wewe iwe basi, sababu ni jambo kubwa, si jambo la mchezo. Kiacha hivyo watoto watarithi Watakuwa hawasali, na wewe unatarajia upate watoto wema ambao watakuja kukuombea dua. Sasa ikiwa wanapata mfano ule kwa baba yao au kwa mama yao, unategemea nini baada ya kuondoka wewe? Kwa hiyo tuweni makini sana jamani na ndoa zetu na dini yetu. Wallahu a'lam. Tumemaliza nafikiri. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.